Wewe.
Baba. Yaani ile nakuja, nimetoka hivi nakuja hivi na waza moyoni kwamba hivi nitakukuta kweli.
Ngoja onekana leo. Eh. Ah, mimi mwenyewe hivi niko naelekea kwenye bao.
Bwana sasa hivi.
Ah, nzuri alo.
Pole na shughuli.
Ah, safi.
Umetokea wapi?
Ah, mimi mtoka zangu nyumbani saizi.
Huko huko. Samahani. Baba samahani kidogo. Samahani.
Ni njia hii.
Bwana tuwekanje. Baba sikia nikwambie sawa? Naomba unielewe, nina matatizo.
Matatizo?
Nina shida.
Umefiwa?
Yaani mwenzako hapa nina shida. Unajua shida? Nina shida. Yaani sijui nianzie wapi. Yaani najua nimekuja kwa rafiki yangu kama wewe utanielewa. Naomba unielewe. Yule dada yangu anakaa naye nyumbani, yule mjamzito yule. Sasa hizi yuko mahututi, natakiwa nimbebe nimpeleke hospitali. Ndiyo. Nilikuwa naomba uniazime kama, yani uniazime kama milioni 1 hivi. Yaani milioni 1. Najua itatosha. Kwa sababu nikisema milioni 2, milioni 1 itatosha. Naomba unisaidie, naomba unisaidie mdogo wangu. Naomba unisaidie, yani naomba unisaidie, yani sina.
Kaka, hilo tatizo ni dogo sana kwangu.
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu mimi na wewe ni rafiki sana na saizi ni kama ndugu.
Ndio.
Tatizo la kwako la kwangu.
Sawa sawa.
Sawa? Sasa kama imekukuta wewe, hata mimi baadaye itanikuta. Kaka, mimi hela kwa sasa naweza nikasema sina kivile, lakini hela uliyoitaja ninayo hiyo hiyo.
Kweli kabisa.
Kutokana na rafiki yangu wewe nakuamini na nakukubali. Nenda kukukabidhi hiyo hela. Sawa?
Mwema.
Yule dada yetu wote, usiseme dada yangu, dada yako, dada yetu wote yule anatuhusu wote.
Kweli. Baba nashukuru. Nashukuru sana.
Bwana karibu. Hapa ndo nyumbani.
Asante bwana. Nashukuru sana. Maana
Wewe.
shemeji yupo? Kaenda mtoni nini? Baba.
Kaka, kwa pesa ulizoniomba
Naam. Ndio.
nadhani ndo hizi hapa nakukabidhi.
Baba nashukuru.
Alo, naomba ukamhudumie dada.
Nashukuru. Nashukuru.
Naomba hiyo ahadi tuliyopanga kwamba wiki moja tunarudishia, basi naomba unirejeshe hizo hela.
Nasema wiki hii moja hapa naingia.
Moja. Sawa, kwa sababu nimekabidhi hizo hela mke wangu hayupo.
Kesh.
Sawa.
Kweli naomba niamini.
Naomba tusivunjiane uaminifu, sawa?
Naomba niamini.
Hamna basi. Hamna shida.
Naomba niamini. Naomba niamini.
Hakuna shida.
Nashukuru.
Ah, na tatizo.
Nashukuru sana.
Basi ngoja ni hayupo.
Shemeji hayupo?
Basi tulia, basi nikusindikize.
Aha.
Jamani, nimechoka jamani, kazi hizi. Wapi huyu? Funga mlango kama nimemwambia hivi. Mtoto kweli.
Ah, Shem.
Karibu.
Kuna bwana nimemkuta?
Afu mwenyewe sijamkuta, sijui kaelekea wapi, sijui atakuwa kwenye bao huko barabarani.
Afadhali sijamkuta.
Kwani?
Maana nilikuwa nawaza na discuss kichwani kwamba natembea naenda nikifika pale. Hivi nikimkuta itakuwa. Unajua mimi nimekuja nina shida na wewe. Nina shida ya msingi kabisa kabisa kiasi.
Sasa si uongee.
Sasa Shem naongea. Nina shida ya msingi kabisa kabisa kiasi kwamba ukinikubalia tu wewe kula dodo mwenyewe utafurahi.
Wewe ni
Sikia nikwambie. Amekupa hela mboga?
Kwanza yanakuhusu?
Sikia sasa nikwambie, usio tu amekupa.
Hayakuhusu. Wewe huwezi ukaja kuniuliza wewe umetoka huko na familia yako, wewe hayakuhusu mambo ya mume wangu kunipa mimi hela ya mboga, hayakuhusu wewe. Au kuna siku nishawahi kuja kukupigia magoti kusema naomba hela ya mboga kwamba
Sasa Shem sikia nikwambie. Yaani sikia nikwambie, kwa hiyo ukinikubalia mimi, yaani ukinikubalia.
kwanza unanichelewesha.
Sasa subiri Shem, subiri sasa, subiri.
Naomba tu uende ulikotoka.
Nielewe shida yangu kwanza cha msingi. Nakwambia ukinikubalia mwenyewe kwanza utafurahia.
Nikikubalia kwanza umekuja kuomba kazi.
Ndio. Sio hivyo, sina maana hiyo.
Kwanza usinikalaishe mimi hapa.
Ehe.
Jinga.
Shem.
Tumbua.
Shem njoo. We njoo.
Wengine wasioelewa.
Sikia nikwambie, we njoo. Sasa Shem, wewe tu muondoka hapa nenda unaingia ndani nimekasirika sawa. Sikia nikwambie, mimi nimekuletea mambo haya. Jambo hili moja. Kwanza ile nimekuona tu, moyo wangu umeshakufa.
Kwamba ndo mara ya kwanza kuniona.
Sikia nikwambie. Yaani nikiwa na maana Shem kwamba nimetokea kukupenda. Yaani nimekupenda.
Mimi ninavyohisi akili yako haiko timamu.
Unanipenda utanipendeje mimi? Utanipendeje? Kwanza mimi mke wa mtu. Utanipendeje mimi mume wangu ananipa kila kitu ninachokitaka eh? Unaweza kunipa mahitaji yangu wewe. Mume wangu ananipa ninachokitaka. Wewe hapo ulipo tu kwanza. Mtu mwenyewe kwanza ujione tena kuja utanipendeje mke wa mtu?
Sikia nikwambie. Yaani mimi kwanza ukitaka udhihirishe kama unataka kama mimi kweli nakupenda. Sawa? Ukitaka sasa sio no, sio hapana nibusu. Ukitaka uamini kama mimi nakupenda. Kwanza ukinikubalia mtoto. Yaani ukinikubalia hapa hapa kesh nakupa milioni 1.
Sina
Mama, sikia nikwambie. Yaani sikia nikwambie, nakupa milioni 1 kiasi kwamba yaani unatoka ndani hela, unaenda nje hela, unaenda hivi hela.
milioni 1.
Hey, milioni 1.
Unayo hapa?
Na yani cash, yani full kabisa. Milioni 1 nakupa. Kwani umeishika?
Sasa nikwambie kitu. Mume wangu anazo. Ile sasa nikwambie kitu sasa. Sasa hivi mume wangu bado kidogo anakuja. Kukusubiri mchana mchana atakapokuwa kazini pale ndipo ila hiyo milioni 1 hiyo uje nayo kweli?
Muda huu.
Sio unidanganye.
Sasa unataka uamini kama kwanza moja kidogo.
Sasa ukinidanganya ndio njoo.
Sasa subiri sasa muda hujafika muda. Nimekuelewa Shem, sawa? Ule unaposema.
Usiniite shem sasa. Wacha wewe. Chezea milioni wewe.
Sikiza nikwambie sawa. Nakwambia yaani mimi sikuangushi cash.
Basi poa, utanikuta usichelewe sasa na wewe.
Saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6.
Mume wangu atakuwa kazini, anarudi saa 10.
Ah, poa basi Shem, basi poa.
Haina shida.
Sawa? Usiniangushe.
Na wewe usiniangushe.
Usiniangushe.
Poa. Milioni 1.
Manyoya. Manyoya.
Hayupo.
Manyoya.
Hayupo. Karibu.
Uko mwenyewe?
Shem. Kumbe ni wewe. Ndio unamuita Manyoya unakuwa kama hujui na wewe.
Sasa unajua mwana ile kuja na kuwa na waza kama kuiba sijazoea.
Ah, wewe acha masiara. Hujazoea wewe.
Sijazoea kuiba mama.
Mwenyewe mtu mwenyewe unaonekana kama mwizi wewe.
Sasa tusichukue muda mrefu sana.
Basi tuenzao.
Hivi. Uko huko ndani.
Au
Uko.
hujaingia ndani kwenye sofa?
Nawaza kwa sababu mbio zitakapo mbio humu.
Usiingie hadi nimeshakwambia anakuja saa 10.
Na ni pressure, unajua ule unasikia moyo unadunda.
Saa 10 anarudi.
Sijawahi ona. I say umenipa ya kitanga.
Yeye na mimi siamini macho yangu.
Sijawahi pata, unajua.
Sasa funga hapo bwana. Kila mtu ajue.
Kujisahau mwanangu, unajua tena. Sasa sikia nikwambie Shem, sawa?
Sasa mbona hela hujanipa?
Sikia sasa nikwambie. Aha. Sawa. Sawa, nasema hizi zote za kwako, wala naomba usimuoneshe.
Wacha wewe, mtoto ni kujipetipeti tu. Na siku nyingine basi ukiwa unakuja. Au
Mimi siku nyingine, yani mimi siku nyingine, yani kama ukijisikia ile hamu tu, sawa? Najua bro makuuzishi, sawa?
Tena mimi kwako. Mimi mume wangu silipendi saizi. Yaani mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda, mimi mume wangu mimi simpendi.
Sasa sikia nakwambia siku nyingine nakuja na cash fresh.
Funga zip sasa umeacha baby.
Kujisahau baby, unajua tena.
Ah, wewe unadondoka uamini au?
Hata kama siamini jo, unajua ni mambo yameninogea huko ndani.
Yaani mimi kama nilivyokuambia, mimi wangu hata simpendi mimi Manyoya, simpendi, simtaki.
Na eti manyoya. Kama manyoya.
Jina lenyewe tu kwanza, mimi sitaki mimi.
Kama manyoya mimi ni mkia na mimi.
Mimi sitaki. Mimi ni lime langu mimi lile. Mimi sitaki. Mimi nakupenda wewe.
Nashukuru chief. Siku nyingine ai samahani.
Mimi sio shemeji.
Baby nakupenda mimi. Siku nyingine baby, sawa? Yaani ukijisikia hamu tu nishtue.
Siku nyingine ongezea milioni 3 hivi.
Ah, mimi nakupa.
Sinajua mimi ngoma ya gari.
Sikia nakwambia. Sawa, sikia nakwambia. Sawa, unajua muda wenyewe sasa ngapi? Saa 10. Tumekaa sana ndani.
Basi poa, haina shida.
Basi sawa.
Na siku nyingine kesho.
Haina shida. Umsalimiage sawa?
Poa.
Haya.
Baby.
Mke wangu. Yaani saizi nina haraka sana, sina hata muda kukaa kwenda kwa sababu ya kutaka kula hapa chakula.
Kwa hiyo
Komba amefika hapa?
Komba. Kwani
Siku kuna hela nilikwambia kabisa kwamba ataleta leo Komba.
lini uliniambia na uongo wako?
Juzi.
Lini uliniambia wewe?
Juzi nilikwambia kwamba ataleta hela.
Wewe mambo yako unafanya kimya kimya. Kwa hata usinishirikishe mimi habari za Komba.
Kimya kimya. So mimi nilianzisha, ngoja na maliza mimi mwenyewe.
Komba Komba, Komba Komba kafanyaje?
Halo Komba. Mambo vipi? Kaka, leo ndo siku tulikuwa tumekubaliana. Vipi, mbona uniletea mzigo wangu? Umeshaleta? Ah, kaka nashukuru sana kama umeshaleta. Wewe, hebu nipe hizo hela za watu nizipeleke.
Kiasi gani?
Milioni 1. Wanawake. Yaani nilikuwa kwa mimi nakupa hela zangu nyingi unatuza. Lakini leo hii unatupa hela.
Kelele huko huko.
Hela unatupa kweli mke wangu? Haina shida.
Wewe ndio unasema.
Hakuna shida. Ngoja nipeleke kwanza hela ya watu.
Wewe bwana si uende, muda unazidi tu kwenda.
Hakuna shida.
Sumbua sumbua. Yaani yule mjinga kanidanganya. Nimeamini kweli. Mjanja huliwa na mjinga. Yaani kadanganya milioni 1. Tutaonana. Haina shida.